Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina habibina shafi'ina Muhammadin as-sadiq al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akramin wat-tabi'in wa alayna ma'ahum ila yawmiddin wa ba'd. Sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na tabia zake njema zilizofanya kuwa ni kiumbe bora, tabia aliyopandikizwa. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Hakika Sheikh Nuhu, Mungu akuweke akubariki na wazee wangu wote, lakini Sheikh Nuhu leo umenitingisha sana kiuhakika. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika husni dhanni zenu, na atujalie pale mnapotudhania, Mwenyezi Mungu atufikishe na atupeleke mbele zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitumilizwa katika wakati uliokuwa na matatizo ya suluki, matatizo ya uhamajia na ujahilia. Alitumilizwa wakati wa ubinadamu umeporomoka, umepotea, haupo. Watu wanaishi kama wanavyoishi wa hayawani wengine. Mtu kuwa bwana au kuwa mkubwa wa kaumu ni mtu mwenye hela, ndio inarudishwa. Bada ad-dinu ghariban wa sayaudu ghariban. Zile tabia za kiujahilia ndo zinaanza kurudi. Heshima ya mwenye hela sio heshima ya mwenye maadili na mwenye elimu na mwenye ihtiram, heshima. Lakini heshima ilikuwa ni ya watu. Mtu akimiliki mali basi anakuwa ni kiongozi na anakuwa na heshima kubwa baina ya kaumu zake, mali na watoto wa kiume. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Ndio tabia zilikuwepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampandikiza Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuanzia azaliwe. Amezaliwa na kimiujiza, amezaliwa na tahara, amezaliwa makhula al-ainain, amezaliwa si kama wanavyozaliwa watoto wowote. Ni binadamu, lakini alikuwa sio kama binadamu yeyote. Sayyidina Al-Abbas anamwambia, wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa dha'at binurika al-ufuq fanahnu min dhalika an-nuri fi ad-diya'i wa subuli ar-rashadi nakhtariqu. Sayyidina Muhammad jukumu lake kubwa, na alitengenezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuondosha uchafu, kuja kuondosha tabia za kunyanyasana, tabia zisokuwa tabia za kiubinadamu. Alikuja kumfundisha binadamu ubinadamu ni nini. Innama bu'ithtu liutammima Makarim al-akhlaq. Hakuna, hii ni adatu hasr, hakuna jingine. Innama bu'ithtu, ni hili tu, liutammima makarim al-akhlaq. Na makarim al-akhlaq ndiyo dini. Dini yote ni makarim al-akhlaq. Tabia njema ndiyo dini yetu. Ukitoka kwenye tabia njema utatoka katika misingi ya dini, kwa sababu tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi, na Sayyidatina Aisha anatuambia tabia zake kana khuluquhul. Ukisema urongo wewe umetoka katika imani. Ukifanya kosa lolote, ukitoka katika maadili umetoka, umepunguza imani yako, kwa sababu kielelezo tabia zake zilikuwa ni Qur'ani. Wewe unaenda kinyume na Qur'ani. Mtume Muhammad alifundishwa namna, alipandikizwa namna ya kuishi na watu. Fabima rahmati minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Hii tunafundishwa sisi. Yeye alikuwa asharuzukiwa. Tunaambiwa sisi namna sisi kuishi baina yetu, tuwe walaini, tuwe na huruma. Moja katika hizi tabia tunazozungumza ni muamala, miamala yetu sisi. Kila akizungumzwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kila upande anayezungumzwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hautoshi kuelezwa vizuri. Kiwa hakika tutazungumza, lakini tutaacha kitu. Mwenyezi Mungu amemwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Hakumsifu na tabia yoyote, alimwambia uko juu ya hizo tabia. Maana angegusa sehemu angeacha sehemu, asingekamili. Lakini uko juu ya hizo tabia. Hizo tabia zenyewe zinataka ushauri kwako, zinakuja kujiuliza niko sawa? Ndio maana yake la ala, juu, sio upo kwenye tabia njema. Zile tabia njema zenyewe zinajipima kwamba nipo sawa, lakini alimaliza zote. Ukimwangalia kabla al-bi'tha, ukimwangalia baada al-bi'tha, ukimwangalia kabla hajatumilizwa na baada ya kutumilizwa, hakuna tofauti katika tabia zake njema. Pamoja na Makureshi walikuwa hawampendi, walikuwa hawataki kumfuata, walikuwa wanamchukia, lakini bado walikuwa wakimuita Al-Amin, muaminifu. Jina lake maarufu Makka alikuwa anaitwa Muhammadul Amin, Muhammad muaminifu. Hata tukisoma katika tarehe, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa kufanya hijra kwenda Madina, alisuhubiana na Saidina Abu Bakar as-Siddiq na akamwacha ibn ammi yake Saidina Ali bin Abi Talib nyumbani kwake alale juu ya kitanda chake. Si kwa jingine, ni alikuwa ana amana za Makureishi, amana za watu wamezieka kwake. Kwa hiyo ameondoka. Lau kama ingekuwa ni kina sisi, unasema huyu mwenyewe mgomvi wangu, hizi hela sizitanifaa huko ninapokwenda mimi, si ndivyo ingekuwa namna hizo? Mtu mwenyewe, watu wenyewe wananipiga vita, kisha amekuja kuweka mali yao hapa na huko ninapokwenda sijui naenda kula wapi. Wameondoka Saidina Abubakar na Saidina Muhammad, Allahumma salli sallim alayhi. Walipokwenda kujificha ghari Hira, walikuwa wakiletewa chakula na Sayyidatina Asma binti Abi Bakar. Mipango ilipangwa, mipango mizuri, lakini tutakachokukieleza ni hichi uaminifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kabla al-bi'tha, walipojenga tena Al-Kaaba, wakataka kurudisha Al-Hajar al-Aswad, wakawa wanatafuta nani atarudisha. Kila mtu akawa anataka kabila yake ndio itengeneze tarehe. Akasubiriwa Bwana Mtume, akasema atakaye kupita hapa atatupa hukumu. Akapita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huyu ndo as-Sadiq al-Amin amepita, atatupa mwongozo mzuri. Akawapa mwongozo kweli, watengeneze, wachukue kishali, kila kabila lishike upande wake, walibebe pamoja, wote watengeneze tarehe, ndio akaliweke. Na baada al-bi'tha, pamoja na kuchukiwa, ni huyu anahama, amemwacha ndugu yake, bwana, nina amana za watu, mpelekee hii fulani, hii mpelekee fulani, hii mrudishie fulani, lakini kutokuja lala hapa kitandani, kesho ufanye hii kazi. Utakapokumaliza hizi kazi, na wewe uangalie namna ya kusafiri kuja Madina. Hizi zote ni uswa, yote ni kielelezo. Tukisema kielelezo ni kwamba ndio wajibu, ndio mambo muhimu. Dini ni muamala, dini ni muamala, na hususan baina yetu sisi binadamu. Muamala wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe na yeye. Kikosea, Mtume anasema kullukum khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Ukitubia kwa kosa ambalo ulimtendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo halihusiani na kiumbe chake chochote, waliyadhu billah, umeacha swala, hukufunga, Mungu asitujalie kufikia huko. Imetokea sisi ni binadamu, kullukum khata'un. Ukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukafuata sharti za toba, azma na al-iqla, an-nadam na azma na iqla, na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa toba, kwa ikhlasi, sio kujifanya mbele za watu, Mwenyezi Mungu anaweza kukusamehe. Lakini kosa lako unalomfanyia binadamu mwenzio lina tatizo kubwa sana. Wakati mwingine sisi tunaweza tunasema tunazo tabia za kusema tumerogwa au tumeshikiwa nyota zetu, lakini wakati mwingine inakuwa ni dhulma ndogo uliyoifanya, uliyemdhulumu anakulilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shilingi 100 tu hii. Juzi mmesikia mtu mmoja anayehalalisha hela. Mwenyezi Mungu anatupenda, anasema Mwenyezi Mungu anatupenda. Nilikuwa siku hiyo nimetoka sina chochote, sina lolote, nimekaa, nimeenda hospitali, nikakaa na mwenzangu akaja, anaonekana mtu kidogo ana hela hela hiyo. Basi mimi nikasema namuomba Mwenyezi Mungu, nina 200 tu mfukoni. Yule bwana alivyoinuka kuingia kwa daktari alikuwa mbele pale alipokaa kulikuwa na shilingi 5,000. Nikasema Mwenyezi Mungu ameniona. Alipokaa yule mtu ameingia kwa daktari akaacha shilingi 5,000 imemdondokea pale. Akasema Mwenyezi Mungu ameniona, ameniletea hela hii hapa, riziki yangu. Kama ni kwamba kitu kimedondoka hujamjua mwenyewe, lakini mtu umemwona amedondosha, mtu fulani amekidondosha, unasema Mwenyezi Mungu amekuletea wewe riziki. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maadili yako chini, tusomeni, tuwasomeshe watoto wetu, tuwasomeshe vizuri na tuelewe vizuri haya masaili. Haki ya mtu ni mbaya sana. Inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama. Na katika dua ambazo hazichelewi kujibiwa na hazina pazia ni duaul madhlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Kama umedhulumiwa na kitu chako Ni cha halali, ni halali yako, basi bora umsamehe. Wa in ta'fu wa tasfahu. Lakini kweli ukitaka haki yako hapa hapa ulimwenguni usilipwe kesho, dhalimu lazima ajimkute. Sisi saa ingine tunajiona ni wajanja kwamba mimi nimemfanyia mtu hajanielewa, nimechukua hela hajanijua. Unaona kama ndo umeihalalisha, kana kwamba huna raqib na atid, kana kwamba hujaumbwa wala hufuatiliwi wala hauna hisabu wala hujaambiwa kwamba hii dhulma ni dhulumati. Yani tunahalalisha mambo kwamba tuliyemkosea hajaelewa, basi hili sio kosa. Kosa kilielewa yule aliyemkosea, ndio taomba samahani. Lakini kama hajalijua unalihalalisha kabisa, tena unajiona mjanja mjanja kabisa, yani umemshinda akili, umemshinda hisabu, umechukua cha kwake umekitia kwako. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuletea dhiki nyingi kwa sababu ya kutokuogopa miamala yetu sisi. Dhulma yako unamdhulumu mwenzio kwa namna moja ama nyingine, haina toba zaidi ya yeye akusamehe. Hakuna mwaguzi utakwenda atakusomea ruqya ambayo itakuondosha dhulma uliomdhulumu mwenzio. Hakuna mwaguzi wa mambo kama hayo eti. Na Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe mpaka yule uliyomfanyia uwe na ujasiri umwambie, nimekufanyia hiki, nilikudhulumu, naomba unisamehe, au naomba nikurudishie hiki nimepata, nilikuwa na shida na nikakudhulumu hiki. Lakini ujanja wako unakupelekea katika kukata hasanati zako, kumpa ule mdhulumu, na kuchukua mabaya yake ukatia katika hisabu yako, kama huna cha kumlipa na kama hujamalizana na yeye. Mungu atukinge na atujalie tujielewe na tufuate kudwa na uswa na maelezo ya tabia za Mtume ambayo ni Qur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mungu.